Kila ifikapo Februari Mosi, siku ya hijabu huadhimishwa. Sherehe hiyo huadhimishwa na mataifa takribani 190 duniani kote bila kujalisha dini wala imani. Sherehe hiyo imeanza kujizolea umaarufu siku za hivi karibuni tangu kuanzishwa kwake mwaka 2013, huku mwanzilishi wake Nazma Khan akilenga kuondoa changamoto za unyanyasaji na ubaguzi wa wanawake wa Kiislamu kwenye nchi zisizo za Kiislamu kama Marekani na nyinginezo. Aidha, mwanaharakati huyu alianzisha siku hii kwa lengo la kupeleka elimu kwa dunia juu ya umuhimu wa vazi hilo kama sehemu ya kujisitiri. Mwanzoni alikuwa na azma ya kuwatambua wanawake waliochagua maisha ya unyenyekevu ndani ya imani ya dini ya Kiislamu, lakini baadaye akagundua kuwa ulimwengu umeshindwa kutambua nguvu ya vazi hilo takatifu linalotumiwa sana na wanawake wa Mashariki ya Kati kwa lengo la kujisitiri. Aligundua kuwa ulimwengu umemezwa na mfumo dume, jambo ambalo linawafanya wanawake duniani kote kujiona wanyonge wakiwa ndani ya vazi hilo. Hivyo uchaguzi wa Februari Mosi ni chaguo sahihi, ikiwa ni siku sawa na ile ya shujaa wa Iran Ayatollah Ruhollah Khomeini aliporejea kutoka Ufaransa na kuanzisha mapinduzi akisaidiwa na Ulaya, kisha kuwa kiongozi wa dini ya Kiislamu kuiongoza Iran mwaka 1979. Huyu Ayatollah Ruhollah Khomeini ana historia kubwa sana. Siku tukipata muda tutamchimba kiundani vizuri. Wazo la Nazma Khan lilibeba ujumbe kuwa mwanamke anaweza na kuwataka wanawake wote walau kwa siku moja kuvaa vazi hilo. Nazma anaamini kupitia hijabu wanawake wanaweza kushinda mfumo dume na kujikomboa na manyanyaso wakati huu wa karne ya 21. Endelea kutufuatilia kwenye website zetu za Daily News, Habari Leo pamoja na Sport Leo kwa taarifa kemkem, lakini pia kupitia mitandao yetu ya kijamii tunapatikana huko. Mimi ni Tagato, James Tagato, na hii ni Daily News Digital.